Kwingineko, serikali ya kaunti ya Taita-Taveta imepata ufadhili wa shilingi milioni 130 wa kufanya utafiti wa kusambaza maji kutoka kwenye chemchemi za Njoro Kubwa na kusambaza maji hayo katika nyanda za chini za kaunti. Wakizungumza mjini Voi, viongozi wa kaunti hiyo wamesema mradi huo utafungua milango kwa wawekezaji na kukabili changamoto za uhaba wa maji. Licha ya kuwa kaunti ya Taita-Taveta ina vyanzo vingi vya maji, bado wakazi vijijini wanataabika kupata maji. Mradi huo utakamilika katika chini ya mwaka mmoja.
Together as a team. And that is why we have brought together different stakeholders of the county, and the idea is to put together our minds and see how best we are going to unlock investment so that we can utilize the water resources that we have in the county to address the water challenges that we face in this county.
Based on what we have discussed so far, we are very, very confident that we can provide very helpful solution for you, so all the population can have access to water as quickly as possible.
Maji inazaenda kila mahemu. Sasa ndio tukapatana na wao na waka approve $1.1 million, eh? Yeah.
More or less.
Yeah. $1.1 million ya kufanya hii mradi ya feasibility study. Maana hatuwezi pata maji kama feasibility study haijafanyika.
We anticipate that now with this project done, that we'll be able to provide safe, quality drinking water to a huge population of the residents in Taita-Taveta County.